Bamayo baba tulimu yega yega tulimwaseba. Nataka tupige hizo. Ninapo ushiyaya tukalema nibuli tulimwaseba. Injimu yaya tukalema nibuli tulimwaseba. Uburogia tukalema nibuli tulimwaseba. Bamayo bamayo tulimu yega yega tulimwaseba. Ama tume sasa, hata kama kuna wengine ni wa sijui ni makabila gani huko, tujifunze Kisukuma mara moja. Washirika wangu huko wanamenifundisha. Naomba moja Msukuma moja aje kuniimbia vizuri, ili naona nimeanzisha chini, mimi sio mwimbaji, aje kuniimbia vizuri. Tulimu yega yega tulimwa. Imbeni sasa. Bamayo bamayo tulimu yega yega tulimwaseba. Ba. Imba wote. Msikize ngoma. Tulimu. Naomba wote waimbe, mjifunze hivi. Bushiyaya tukalema nibuli tulimwaseba. Uburogiya tukalema nibuli tulimwaseba. Nibuli maana yake kwa nini? Haleluya. Uchawi tukaacha. Kwa nini? Nibuli tuko ndani ya Yesu. Haleluya. Tulimwase. Haleluya. Injimu yaya tuka, injimu ni bangi. Injimu yaya tukae nibuli tulimwaseba. Uburogi yaya he nibuli
Mwaseba.
Bushiya yaya Nibuli Bamayo bamayo tulimu yega yega tulimwaseba.
Tukalema. Tuli mwaseba.
Huwa ha huwa ha huwa ha. Ngoma sasa, ngoma sasa. Huwa bama ngoma sasa, ngoma. Umeshajifunza tayari. Piga ngoma vizuri sasa, mshindo unaosikika. Alafu tusimame wote tupige hii. Haleluya. Mamayo mamayo tulimu yega yega tulimwaseba. Mamayo mamayo tulimu yega yega tulimwaseba.
Kusoma wanakuwa na kanisa, ukija nitakupeleka. Hawajui kusoma, hawaachi kwenda kwenye ibada. Na nikienda wananihudumia vizuri, wanalipa nauli 10,000, 20,000 kwenda na kurudi, kuja tunaposali. Lakini Yesu akaangalia, ngoja niende kule. Kuna ule wimbo unasema upendo wa Bwana Yesu, mnafahamu 144. Upendo wa Bwana Yesu. Mniandalie hapo. Unakuta watu ambao wamechoka kabisa, wachungaji. Lakini Mungu mkuu, Baba mwenye nguvu, mfalme wa amani, akazaliwa kule kwenye mavi kwa watu wa chini sana. Hii ndio sababu Mungu aliponiambia kwa nilivyomwambia Mungu napenda nilifanya kweli, akaniambia kwa sababu nimekupeleka inabidi uwe kama wao. Nilisikia amani. Ikiwa mwana wa Mungu alizaliwa kwenye mavi ya ng'ombe kwa watu ambao hawajui kusoma, halafu na Mungu mkuu akaamua kuwatumia jeshi la malaika, na wataalamu wanasema kwamba jeshi moja linakuwa na malaika 6,000. Kwa hiyo malaika 6,000 walikwenda kuwatolea habari wachungaji ambao hawajui kusoma. Nasema huyu Yesu ni upendo wa namna gani? Yaani Yesu ametutoa mbali. Nasikia uchungu kweli. Yesu ametutoa mbali. Na naona mimi mwenyewe hivi mnavyoona, mimi nilikuwa ni mwizi. Mimi nilikuwa nikienda kuchunga tunaiba, tunavunja vunja maharage, mahindi, tunafyeka fyeka kule kwenye mashamba. Kitu cha ajabu walikuwa mpaka wanajifunika, wanajificha kule kwamba wakiniona tu wananifyeka mapanga. Wanajificha wiki nzima, halafu sijui ni pepo lile, siendi kule. Wanatoka siku hiyo na mimi naingia pale, naangusha na majumba yao na nini. Kwani ana mapepo gani? Kabla sijaokoka zamani. Mimi nilikuwa yani mtu mkorofi, hata shule mimi nilikuwa natembea na mawembe na visu. Mimi unavyoniona hivi. Na wachungaji walikuwa wakija pale kufundisha semina, mimi nilikuwa naenda wakiwa wanafundisha, watu wamebarikiwa kama ilivyokuwa juzi. Mimi napitia makanisa yetu yalikuwa hayako vizuri, nachukua mawe. Yesu anafundisha, basi Biblia inasema, nasikia juu tu. Mimi nakimbia chooni najisaidia ili kwamba wakija wakute najisaidia. Kuna mtu chooni. Shetani akawa ananipa mbinu. Mungu akaniokota, akinisawazisha vizuri, na mimi eti ni mchungaji. Juzi nimeenda pale Radio Praise Power pale Dar es Salaam, nikashuhudia matajiri wakalia redioni pale. Wamenipa nafasi. Huwa wanalipia kipindi cha nusu saa 200,000. Lakini mtangazaji nilimueleza ushuhuda, akasema tutakurushia bure ndani ya wiki mbili. Bure. Mimi sikuwa na hela mimi. Hivi nilivyoingelea hivi, ushuhuda unaendelea. Umemaliza wiki iliyopita, hii unaendelea. Wanashuhudia mimi niko, mimi ni nani? Hata wangesema nipe 50,000 50 sina. Lakini Yesu akaniokota nilipokuwa. Na mimi sasa hivi naitwa mchungaji. Halafu na watu wanabarikiwa. Huyu Yesu. Sijui wewe ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa kwenye matakataka gani? Wengine hapa walikuwa ni wazinzi. Wengine sio muda mrefu bado wanazini hapa. Lakini kwa watu wajua wanakuja tu kanisani. Wengine wamekosoa kosoa, ungekuwa ulishakufa zamani. Ulishakosoa kosoa mara kadhaa, lakini kwa neema ya Mungu tu bila ujanja wako uko hapa. Kuna siku moja uliugua sana mpaka ukazidi ukasema hapa nakufa, lakini Yesu akakutengeneza mpaka sasa umeona mwaka huu. Fika kwenye Christmas. Umejivuruga vuruga huko. Kama niko kama tungekuwa tuangalia kwenye moyo wako ungeona hata aibu kutusalimia. Lakini Yesu amekuokota huko, amekuvundua huko, amekuleta hapa na wewe. Unaoga vizuri, unavaa vizuri, unapata mafuta. Zamani ulikuwa hata kupata shilingi 1000 tu uwezi, sasa hivi unapata hela. Unazichezea chezea tu. Utoe hata sadaka watu wahubiri Injili. Ulikuwa uko vibaya, lakini huyu Yesu Kristo aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe ili awapate wote amekuja. Yesu. Leo ni Christmas. Leo tunakumbuka jinsi Yesu alivyozaliwa, mkombozi wetu, akatutoa tulipokuwa.
Pengine mke wako alipata matatizo wakati wa kujifungua, lakini Mungu akakusaidia akajifunga salama. Wewe mwenyewe ulikuwa na matatizo, wengine wana vilema, lakini bado wachawi wamekuwa wanalala wanakuwazia mabaya kwamba wakuue, lakini hapana, huyu Yesu Mnazareti ambaye amezaliwa leo amekuweka safi, uko vizuri. Mungu akupe nini leo? Naomba umwambie kitu Mungu kwamba Mungu, mimi sistahili hata kuwepo haya kwa mambo niliyoyafanya, sistahili tu, lakini kwa neema yako tu, ni upendo wa Yesu ambao hata ukiwa na dhambi Yesu anakukumbatia, maana alizaliwa kwenye matope kwa ajili yako, wakamfunika. Sasa watu wanapata bebesha za kubebea watoto sasa hivi. Yesu yeye mavi ya ng'ombe ndio wakampaka pale, hajapata nepi Yesu, hajashangiliwa na matajiri kwenye magorofa, anasimamia na wachungaji ambao hawavai vizuri. Huyu ni Yesu wa namna gani? Niwekele ule wimbo. Siku nyingine nilikuwa nachoka mpaka nasema Mungu, sasa mbona kama nachoka naishiwa nguvu? Haya majaribu ni makubwa, Yesu nisaidie. Yesu ama nife tu Yesu. Nasikia Yesu ananibeba. Hapa ananifunika kwenye mbawa zake, kwenye joto joto lake, ananiweka kifuani, anasema mwanangu, tulia, nimekuleta. Wewe hubiri tu, hautaguswa na mtu. Wanasema huyu leo tunammaliza. Wakiamka wanaona nyumba inawaka moto. Mimi ni nani? Mimi kama mambo yangekuwa yanaandikwa sasa na mimi ningeandika kitabu changu. Lakini kwa neema ya Mungu tu, wala si lolote wala chochote. Mimi siku moja nilikuwa nimechoka na kitu fulani, nilikosa mpaka nguo, nikakosa hata nguo ya kuvaa. Nikasema Yesu, sasa mimi nakutumikia wakati ni hali. Yesu akaniambia, mwanangu, wewe nitumikie, mimi nilikuwa maskini kwa ajili yako. Upendo wa Bwana Yesu ni wa ajabu kwe. 144. Wafanana na chemchemi inayo bubujika. Yesu, Yesu amelifungua lango, lango la mbinguni. Umaanisha sasa. Hebu nyamaza kimya. Kile kibeti cha pili ni cha ajabu, kinasema, hebu nisikilize. Kama ndege mtegoni, ndivyo nilivyo nasa, nasa, nikamlilia Yesu ponya. Kama ndege hebu simama, simama, maanisha mtego, ndivyo nilivyo nasa, nikamlilia, nikamlilia Yesu, naye akaniponya. Yesu, Yesu amelifungua lango mbinguni. Nasikia uchungu mkubwa. Na mwanadamu mmoja kuniimbisha kuna wimbo nasema kwamba kama sio Yesu ningekuwa wapi? Umejawa na rehema na neema tele. Mnipigie vyombo vizuri, alafu kila mmoja mwabudu Mungu. Nitakwambia kitu kingine kinachofuata.